Tuingie fasihi simulizi. Tunaambiwa maudhui na fani ya maigizo hutegemea mwigizaji. Thibitisha kwa hoja tano. Yaani hapa ni kama tu unaulizwa kuhusu sifa za mwigizaji bora. Unaona? Ile fani na maigizo hutegemea mwigizaji. Hapa unaulizwa tu kuhusu mwigizaji bora anapaswa kuwa na nini? Si ndio? Kwanza sharti mwigizaji aigize kwa ujasiri au kakamavu ili aweze kupitisha ujumbe wake kwa ufasaha. Si tulisoma hayo? Pia sharti awe na uwezo wa kubadilisha uigizaji wake papo hapo kutegemea na athira yake. Na pia kama anabadilisha ule uigizaji wake papo hapo, lazima awe na uwezo wa kutoa mifano inayofahamika kutoka kwa mazingira ya athira yake. Tatu, lazima mwigizaji bora awe mbunifu wa hali ya juu, ndio aweze kuumba ile kazi yake upya kwa mujibu wa ile hadhira yake. Pia lazima awe anaweza kutumia ishara, kwa mfano ishara za uso, za mwili na miondoko ambayo inaoana na hali anayoigiza. Tulisema ishara hizi zinaitwa nini? Zinaitwa nini hivyo? Neno moja zinaitwaje? Ukitumia ishara zinaitwaje? Nitakwambia. Neno limeenda. Pia lazima awe ni mwenye ujuzi na ufasaha wa lugha. Pia anaielewa hadhira yake vizuri ili abadilishe mtindo wa uigizaji kulingana na kiwango cha matakwa yao. Pia mwigizaji bora anapaswa kuvaa maleba yanayoana nafasi anayoigiza. Pia aweze kubadilisha toni na kiimbo kulingana na hali tofauti tofauti za matukio anayoigiza. Mwigizaji bora pia hushirikisha hadhira kwa kuuliza maswali ya balagha ili kuondoa uchovu wa kutazama na kusikiliza tu uigizaji. Kwa hivyo anashirikisha hadhira pia ili aweze kuboresha ule uwasilishaji. Kwa hivyo anaweza kushirikisha pia hadhira kwa si kuuliza maswali ya balagha peke yake, pia kwa kutumia sauti tofauti tofauti. Tuendelee. Ushirikisha hadithi. Tumesema hadhira ushirikishwa kuulizwa maswali ya balagha, na nimesema hadhira si lazima ishirikishwe na mwigizaji kwa kuuliza maswali ya balagha, inaweza kushirikishwa kwa uimbaji, si ndio? Swali linalofuata, taja aina mbili za miviga, si ndio? Aina ya miviga kuna jando, harusi, matanga, sherehe za ulaji wa kiapo, kuna ibada, shughuli za posa, sherehe za kuzaliwa kwa mtoto, sherehe za kutawazwa kwa viongozi, kuna matambiko na mwisho kuna shughuli za kufukuza pepo. Kwa hivyo kuna swali ambalo wao uliza kila wakati, eleza hasara tatu za miviga. Hasara za miviga, kwanza, baadhi ya miviga kama vile kutiwa unyagoni kwa wasichana na kurithi mke wa mtu aliyeaga zimepitwa na wakati, kwa sababu zinahatarisha maisha na afya ya wanajamii. Mwanamke kutiwa unyagoni ni kukeketwa, si ndio? Kwa wasichana na kurithishwa kule kwa mke. Anarithiwa na tuseme ndugu kama mumewe ameaga, zimepitwa na wakati. Hata zinahatarisha afya kwa sababu tuseme kwa mfano kama yule mumewe amefariki kwa sababu ya ukimwi, si mkewe ana ukimwi, anaweza kumpa yule ambaye anamrithi. Pia baadhi ya miviga ukinga malengo ya kitaifa, ukinzana, samahani, kinzana na malengo ya kitaifa, yaani kule kugongana, hayafikiani, hayaji pamoja.
Kwa sababu kutia unyagoni kwa lazima au ukeketaji watoto wa kike ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kwa hivyo unakiuka zile haki. Pia baadhi ya miviga hujaza watu hofu. Kwa mfano, miviga inayohitaji kafara ya binadamu katika baadhi ya jamii huogofya. Kafara si ni pale binadamu anatolewa kama sadaka. Kwa hivyo ina maana kuwa anauliwa. Hiyo inajaza watu hofu. Baadhi ya miviga huhusiana na ushirikina. Kama ile ya kufukuza pepo, huo ni ushirikina huo. Ndio maana tunasema imepitwa na wakati. Pia baadhi ya sherehe za miviga hugharimu kiasi kikubwa cha pesa na kuacha familia katika hali duni za kiuchumi. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Ikiwa kweli wewe ni mkaza mwanangu, nami ndiye nilompa uhai mwana unoringia, anokufanya upite ukinitemea mate, chakula kuninyima, wajukuu kunikataza ushirika, miungu na waone chozi langu, wasikie kilio changu, mizimu na waone uchungu wangu, radhi zao wasiwahi kukupa, laana wakumiminie, uje kulizwa mara mia na wanao, usiwahi kufurahia hata siku moja pato lao. Watakalokupa likuletee simanzi badala ya furaha. Wakaza wanao wasikuuguze katika utu uzima wako. Swali la kwanza pale, tambua aina ya mazungumzo katika utungo na utoe sababu. Kwa hivyo haya ni maapizo. Ni maapizo kwa sababu muhusika anamuomba Mungu amwadhibu mkaza mwana wake kwa hila zake. Si anamuomba kwa sababu anasema radhi zao, anasema laana wakumiminie, si ndio? Mizimu wamiminie laana, si ndio? Uje kulizwa mara mia na wanao. Si ndio maana tunasema ni maapizo, anaapiza. Msemaji ni nani katika tungo hili? Ni mzazi wa mume, si ndio? Wanayezungumziwa. Tunasema ni mzazi wa mume wake kwa sababu ukiangalia sentensi ya kwanza, si ndio? Ikiwa kweli wewe ni mkaza mwanangu, nami ndiye nilokupa uhai wa mwana unaoringia, si ndio? Cha, tambua sifa mbili za anayeelekezewa mazungumzo. Sifa za huyu mkaza mwana, kwanza ni mchoyo, si anamnyima chakula mzazi. Pili ni mwenye dharau, anamtemea mzazi. Swali la da, taja na ueleze sifa tano za kipera hiki cha mazungumzo. Sasa hapo unapaswa kutaja sifa za maapizo na uieleze. Kwanza, maapizo hutolewa kwa watu ambao walienda kinyume na matarajio ya jamii zao. Hiyo ni sifa ya kwanza. Kwa hivyo watu walioenda kinyume na matarajio ya jamii, kwa mfano wabakaji, wezi, wauaji au waliowatusi wazazi. Maapizo pili yanatolewa kabla ya ulaji wa viapo. Kwa hivyo kabla hujakula viapo ndo unatoa maapizo. Ndio sasa ulaji kiapo unakuja baadaye. Tatu, maapizo yanaweza kutolewa moja kwa moja na yule aliyeathirika. Kama sasa hapa unaona ni yule mzazi wa mume ambaye ameathirika na anayatoa moja kwa moja. Pia nne, huaminiwa kuwa yataleta maangamizi kwa jamii. Kwa hivyo wanajamii hushauriwa kuyaepuka kwa kutenda mema. Kwa hivyo hapa sifa hapa ni huaminiwa yanaleta maangamizi kwa nini? Kwa jamii. Kwa hivyo kila mwanajamii anashauriwa ayaepuke. Pia sifa tofauti ni kuwa maapizo hutumia lugha fasaha. Yaani lazima mtu hawe mlumbi. Na mwisho, maapizo hutumia lugha kali inayonuiwa kujaza woga ili kuonya dhidi ya maovu. Kwa hivyo wanatumia ile lugha kali.
Ndio watu wawe wajae oga, wajazwe na oga, wawe na woga kabisa ili wasitende yale maovu. Tumemaliza.